Mimi nimemuona seneta mmoja wa kule Nandi anaitwa Cherargei. Mimi nataka kuambia Cherargei kitu kimoja. Fanya oversight kwa kaunti yako ya Nandi. Wacha kukuja kuvuka mpaka atuone nataka sasa kufanya oversight kule Trans Nzoia. Huyu Cherargei yeye ndiye wamekuwa wakifund ule mama wa women rep anaitwa Siyoi. Hao ndio wanaambia deputy governor wanatembea ati asifanye kazi, asabotage kazi ambayo Natembeya anafanya. Mimi nataka kuambia huyu Cherargei, wewe my friend, enda kwanza utoe jiggers kwa watu wa Nandi, utoe kunguni kwa watu wa Nandi, ndio ukuje kwanza kulecture Governor George Natembeya.
Wang'iye kama etani kawuono.
My friend, George Natembeya sio klasi ya Cherargei. Cherargei hatajui kujipanguza bado mafi yake haijafika Ruai na baada ya busy ati ana lecture Governor Natembeya. Mimi nilisema hivi, yoyote atagusa kiongozi yoyote wa Western, sisi tutakabiliana na hiyo mtu vilivyo. Sababu Governor Natembeya anajaribu vile ataweza kuhakikisha kuwa ya kwamba Trans Nzoia imefanya kazi. Vile tunaongea na nyinyi hivi, Natembeya ameweza kutengeneza hospitali, referral hospital. Kwani huyu Cherargei alikuwa wapi hospitali ikitengenezwa? Au ndio amepeana pesa ati sasa ile kazi Natembeya anafanya ati ikuwe sabotage? Huyu deputy governor ambaye Cherargei anatetea kila saa anatetea, huyu mwanamke anatumiwa na viongozi wengine ati kusabotage kazi ya hospitali. Anaenda kule hospitali anaambia madaktari wasifanye kazi, ati wagome. Anawaambia mgonjwa akikuja hapo msimuangalie, Wakiwa na huyu Siyoi women rep. My friend, mimi niliambia huyu women rep wa Trans Nzoia, wewe bwana yako ameshindwa kukupea mimba, mimi nitakuja huko Trans Nzoia nitakupea mimba for free.
Mapacha kwanza, mapacha.
Na mimi nakuambia hivi, sitakudai na sitaki mtoto, mimba nitakupea nikuvunje mguu. Bwana yako ameshindwa kukuvunja mguu, my friend. Mimi sitaki mtu wa kuzoea governor. Huyu Natembeya huyu ndio sasa anajaribu kuleta Waluhya pamoja, watu wengine wanaanza kung'ang'a hapo. Ati wanasema George Natembeya ni tribalist. My friend, mimi nataka kuambia wananchi na mkae mkijua, Mkikuyu anapiganga kura kwa Mkikuyu mwenzao. Mjaluo anapigia Raila Odinga sababu ni Mjaluo wao. Sawa? Huyu Ruto alipigiwa kura na Wakalenjin sababu ni Mkalenjin. Ati Waluhya wakianza kuungana, wakumbavu wanaanza kuja hapa kutuambia ati oh, hiyo ni tribalist my friend. Kwani nikiwa tribal kuna shida gani? Mimi nitapigia wetu kwanza, nikipata George Natembeya kwa ballot nitapigia yeye kura. Kwani mnafikiria mimi wacha nikuambie huyo ni broker, Raila ni nani?
Usipompata upige Raila.
Mimi wacha nikuambie kitu moja. Mimi nataka kuambia watoto wetu wa Western, lazima tusimame na viongozi wa Western. Sababu nimeona kuna game imeanza kupigwa kule Trans Nzoia ya kupea viongozi pesa ati kugawanyisha wananchi. Natembeya ameweza kuunganisha wananchi katika Trans Nzoia. Natembeya kusema ati Waluhya waungane, hajaambia mtu aende akose kusaidia mwenzake ama akuwe tribal. My friend, we know Trans Nzoia kuna kabila mingi. Lakini wacha niwaambie, ule Natembeya ndio governor tu wa Trans Nzoia ako huko. Sio hii ni Mkalenjin.
Umefanya vibaya.
Hata kama alioleka na Mluhya, huyo ni Mkale.
Unaacha huyo jamaa aende aje na alikuwa anafaa aongee.
Sawa? Senator ni Mkalenjin.
Mpigie simu akuje.
Sasa mimi ndo nini amekataa?
Bwana, msituletee mchezo my friend.
Hajakataa, alikuwa si baada ya Deno ni yeye alikuwa anaongea alafu nyinyi
Mtu yoyote ataenda ati Cherargei anasema eti wataimpeach governor Natembeya.
mpigie simu.
Wacha nikwambie Cherargei leo, enda ujaribu hiyo kitu.
Mimi ndio nimemuita waziri.
Hata Atwoli alijaribu akakuja kuomba msamaha. Wewe enda ujaribu. Enda ujaribu hiyo kitu. Sisi hatutakubali viongozi wa Western wakijaribu kuunganisha jamii ya Western ati kuna wakumbavu wengine wanakuja kando kando kutuambia ni tribal. Sisi kama Waluhya tunataka kukua tribal. Mtafanya nini? Mtafanya? Tuko wengi, we are the majority and we need to be tribalist. Ndio hao watu wajue. Kwani Wakikuyu wakipigia Uhuru Kenyatta wako wa kabila? Wajaluo vile wanapigianga Raila Odinga wako wa kabila? Wakale vile wanapigianga Ruto sio wa kabila? Msitulete ukumbavu yenyu my friend. Sisi tumeambia George Natembeya songa mbele, Hakikisha kuwa Western imeungana pamoja 2027 tuweke kura yetu kwa ballot moja.
Na Wajaluo muunganishe na ukura.
Hatutaki mimi wacha niseme hivi.
Hamwezi pita peke yenu.
Watu wenye sisi tutaungana nao kama jamii ya Western ni watu wa Mount Kenya.
Wewe unataka wewe uko mjengo.
Hao watu wa maji hawa wananga, hao watu hawezi shinda kitu.
Wewe uko mjengo.
Eyawa.
Hata mashetani mingi nakaa kwa maji. Ukitaka mashetani uende kwa maji uone. Utapata aina yote ya mashetani. Sasa sisi hatutaki kufuata watu wenye hawawezi shinda kitu.
Eyawa.
Sisi tunataka mahali Yesu Kristo alipanda juu ya mlima, shetani akamjaribu, shetani akashindwa. Sasa sisi tutapanda ile mlima. Sisi hatuwezi enda kwa maji. Sawa. Sasa mimi nataka kuambia mtoto wetu George Natembeya, simama imara, na sisi tuko. Yoyote atakuja kuguza George Natembeya, tutakabiliana na huyo mtu squarely. Kama ni vita sawa. Hatutaki mchezo, ati walio kiungana ati ni tribal. Sisi tunataka kuwa wakabila. Raundi hii kwanza mimi natamani tukue wakabila kabisa. Ndio sasa mtuchukie mzuri. Kwani mtafanya nini na watu wengine wako kidogo sana, wafike hata 600,000. Wako busy ati Waluya, oh lazima wasiachane na sisi. Kwa hivyo vile tutaachana na nyinyi na mtaumia. Sisi kukipiga kura maendeleo inaenda Nyanza. Airport. Reli.
Hamna shamba.
Sisi kwani sisi kura yetu ndio
Mnataka airport ijengwe kwa hewa.
Mko na shamba.
inawalisha. Sisi tumesema hivi kama jamii ya Western, nimeambia Cherargei akome George Natembeya vile alikoma.
Mnataka airport ijengwe kwa hewa.
Vile alikoma matiti ya mama yake.
Eyawa.
Awachane na mtoto wetu kabisa.
Malala, Malala, ongea Malala.
Aachane. Na mimi kitu ingine mimi nataka kusema. Kuna mtoto wetu anaitwa Kileo. Huyu mtoto wetu alivutwa kazi kule UDA. After kuvutwa kazi, mtoto wetu ametafuta kazi kule Butere Girls. Ati kuna wengine niliona huyu MP wa nini huyu Osoro. Osoro anasema ati mtoto wetu ni mwanasiasa, afai kwenda kuleta maneno ya poem. My friend, mimi nauliza wananchi, Aden Duale ambaye ako health ni daktari. Ati wanauliza kama mtoto wetu ni mwalimu. Aden Duale ni daktari.
Lazima si ndio tukupe hiyo kazi.
Mimi nataka kuambia mtoto wetu Kileo, songa mbele, na sisi tunataka utuletee hawa wasichana hapa Ngara kwa nini hapa sinema hapa, ili tuweze kuangalia hiyo mchezo mzuri, na tiketi ikuwe 2,000 2,000.
Mpige mimba.
Tunataka wasichana tu uplift waweze kulipa school fees, ili huyu Rais William Ruto ni muoga. Mimi sijaona mtu muoga kama huyo.
Nani?
William.
Ai.
William ni muoga. Kama watoto wanamstua, anamwaka jeshi, anamwaka GSU, PAP, yani huyu jamaa ni muoga zaidi.
Ni ukweli.
Si muoga hakuwaletea Wajaluo na mawe.
Na mimi nataka kuambia rais, kama Kileo na watoto ndio wanakustua kiasi hiyo, wewe utawezana 2027 wewe? Na ujipange my friend, bure utaenda nyumbani. Jipange na polisi, jipange na wanajeshi, jipange bure.
Na Wajaluo.
Sisi kama wananchi tutakupeleka. Ukatae ukubali. Mimi sitakubali mtu yoyote kukuja kuanza kusema ati Kileo ni mtu kijana mbaya. Kileo alikuwa anajitafutia unga, mlimvuta kazi, mlikuwa mnataka Cleophas Malala akule wapi? Mtoto wetu alijaribu akasukuma Rais William Ruto, akampeleka kule Western, akapata kura kidogo. Watu wenye wakumpea kura kama Musalia Mudavadi ndio wako hapo wanakula matunda ya Cleophas Malala.
Asante, asante. Maliza, maliza.
Mimi nataka kusema watoto wetu wa Western tuungane pamoja nyuma ya mtoto wetu George Natembeya ili 2027 hii madharau ya maji ikome.
Eyawa.
Asanteni sana.
Deno leta mic.